Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. It's a beautiful day exclusive kupitia Rick Media, channel yako pendwa kabisa ya burudani. Leo tumepata nafasi ya kufanya interview na moja kati ya wakongwe wa muziki wa Bongo Flava, Savimbi Baby Q Chillah. Heshima yako bro.
Aisee, mimi nashukuru Mungu sana. Kwanza nikupongeze. Rick Media ni moja kati ya mtandao ambao mimi naufollow sana na ni shabiki yako kabisa. Yeah, hongera sana.
Nashukuru sana kwa hilo bro. Uko poa lakini?
Niko poa, niko fresh.
The return of Q Chillah sasa hivi ndo habari ya mjini by the way. Ujio wako mpya, mapokezi yako vipi kwanza?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa hatua hii, ni hatua nyingine kabisa kwenye maisha yangu. Mungu amenibariki na amenipa sababu na nafasi nyingine. Kwa hiyo ni jukumu langu kama kijana mwenye kupenda maendeleo na kutaka changes kuweza kufocus na career yangu na future yangu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitasema asante kwa Harmonize kwa kufanya maamuzi magumu sana. Ameonyesha ni jinsi gani anathamini, anajali, anaheshimu na yuko karibu na jamii ambayo imemzunguka. Niupongeze uongozi wa Harmonize management, timu nzima ambayo iko nyuma. Najua kuna timu kubwa sana ambayo mimi mwenyewe nimeishuhudia. Upendo ambao wamenionyesha ulikuwa unampa nguvu na yeye kufanya kitu. Nimpongeze wakili wetu wa kampuni, meneja wangu Thomas, piga picha wangu Luda, lakini pia nishukuru kwa bloggers wote Rick Media, bloggers wote ambao tumeweza kufanya interview na kwa namna moja ama nyingine zimenisogeza ama kunisukuma ama kunipa mileage. Ni wapongeze waandishi wa habari ambao walijitokeza siku ile na wanaandika vizuri na wanajaribu kunipush, kunisukuma pale, kunishika. Niwapongeze ma DJ kwa sababu kila ninapopita nasikia ngoma zinalia baadhi ya radio stations. Watangazaji wanazungumza vizuri. Kwa hiyo the coming back and the return is bigger kwa sababu it has more blessings. Kuna baraka nyingi sana zimeshuka.
Of course kwa sasa hivi kwa Tanzania hapa wasanii wa zamani na wasanii wa sasa hivi, nikisema wasanii wa zamani na wasanii ambao wameitoa Bongo Flava kule ilipotoka mpaka kufika hapa ilipo, kuna gap kubwa sana nikizungumza kwenye swala zima la ukaribu. Wengi hawana ukaribu kwa sababu hata ya age huwa ni tofauti. Siku hizi wasanii ni wadogo, wanaingia kwenye muziki wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo inakuwa hata ule ukaribu sana unakuwa sio sana, au kuhang pamoja na kwa sio sana. Ningependa kufahamu tu kiufupi ulikutana vipi kwanza na Harmonize for the first time mpaka mkaamua kuanza kufanya kazi?
Mara ya kwanza kabisa nilikuwa kwa Mazuu na Record for You, na ikafika verse ya pili tumepiga tumepiga, nikasema ngoja nitoke nje nipate break. Mazuu akaniambia kuna mdogo mmoja anaitwa Harmonize, ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana. Nikamwambia mpigie simu. Akaniambia lakini naambiwa wewe upendi kabisa kushirikisha watu kwenye nyimbo zako ushauri. Naambia of course, kwa sababu kuna levels unapita, kuna uandishi inabidi, ndio inawezekana, lakini inategemea. Kwa hiyo nilipompa nafasi afanye ile, alikuwa very proud. Yaani alikuwa very proud. Kuna kipindi nilifikiria hata nimwachie amalizie yake. Lakini maoni ya watu wakasema kwa sababu ni wimbo wako na nini, unaenda kushoot South Africa, inabidi tu umalize. So kuanzia pale tulionana, alafu tukaonana onana sana, lakini tukawa tuna chat, tunaongea nini, mambo vipi mdogo wangu, tufanye nini nini. Mimi nadhani ukaribu wangu na yeye ni chemistry. Ni mapenzi au upendo ambao ulikuwa umejificha akaamua kuweka hadharani. Na Mungu tu amemtumia malaika kwamba bana, huyu kaka yako anaga shida, binadamu tu, unajua. So now often niko hapa sana studio, kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza, tuna mengi ya kufanya, nina mengi ya kujifunza kutoka kwake, kuwa constructed. And I'm proud. I'm very proud of him, I'm very proud of myself kwamba unafika kipindi inabidi ukubaliane na mazingira na hali halisi. Kwa hiyo nimekuta watu wana upendo sana hapa. Nadhani jukumu langu ni kuweka discipline, ku focus and put changes in my life, changes in my music. Perhaps I can go more further.
Unajua una watu wako karibu na chochote unachokipokea kipya basi unawashirikisha kwa namna moja ama nyingine. Najua taarifa ya Harmonize kuhitaji kufanya kazi na wewe baada ya kukufikia kuna watu ambao uliwashirikisha.
Na kwa age ambayo uko nayo wewe hasa kwenye muziki wa Bongo Flava na ukongwe ambao uko nao, najua kuna kuwa na mapokeo tofauti. Labda mngeweza kwambia wewe uende kwa dogo, uone kama unajishusha. Najua maneno kama hayo huwa yanakuwepo. Mapokezi kwa watu wako karibu pale ulipoamua kwamba sasa hivi naanza kufanya kazi na Harmonize yalikuwaje?
99% nitakwambia ukweli, wamefurahi sana kwa sababu wanajua watu tulikuwa tunakwama. Yaani wanajua huyu anahitaji sehemu ambayo mziki ambapo ndio upohamia na focus ipo. Huku watamsumbua tu. Yaani asilimia kubwa sana watu kina mama mtaani, watoto nini. Ni baraka kubwa sana. Yaani huyu kijana amekuja na baraka yake. Amefanya jambo la kipekee, la kiungwana, la kiutu, la kibinadamu. Yaani wengi wamefurahi na wengi wanaozidi kunipigia simu wanafurahishwa kuniambia bwana hatuamini. Yaani sana sana wanashauri tu bwana relax, tulia. Fanya kazi na Dogo, jitume. Umetoka kusikia sasa hivi tumezungumza issue gani, vitu ambavyo vilikuwa havipo. Kwa hiyo kuna kipindi tu unabidi ushukuru na uwe humble na uwe mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana vyote anavyovipitisha anavihalalisha yeye. Umeona? Kwa hiyo mimi sikuchukulia, hata kama kuna baadhi ya comments mtu anasema hivi na hivi na hivi na but sio kweli. Kwa sababu akiniinua mimi inabidi niinue wengine nyuma. Yes. That's how it goes.
Ngoma tatu umeachia kwenye EP yako. Ngoma zimekuwa viral kama hivyo, zinafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko. Umeshafikisha follower, ushapata watazamaji zaidi ya milioni 1 kwenye ile remix ya My Boo, si ndio? Na juzi kati tunaona ulikuwa studio na Eddy Kenzo, right? Kuna chochote kile ambacho kinakuja kati yako na Eddy Kenzo na yeye kwa upande wake, sababu Eddy Kenzo yupo kwenye muziki kwa muda mrefu pia. Baada ya kuona sasa upo kwa Harmonize for the first time na kutana na zile stories zilikuwaje? Yani ile yeye mtazamo wake uko vipi zaidi kwa kuwa kwenye mikono ya Harmonize?
Narudi tena pale pale, namshukuru Harmonize kwa sababu yeye ndo ananikutanisha na wakina Eddie. Juzi tulikuwa na Sesha kutoka Nigeria. I think he's just trying to put a connection, to give me a connection of which can be easy for me to maneuver from where I am to where I need to go. Na anajaribu kusafisha CV yangu kila mara, anajaribu kuniongelea vizuri sana mbele yao. Sio unanipata? Nafika kipindi naingia ndani nalia sana, namwambia da, mdogo wangu kuna vitu navifanya mimi mwenyewe naguswa. Ananiambia don't worry bro, tutashikana, tutapigana, tutakwenda pamoja, tuna Mungu mbele yetu, tupige kazi. Umeona? Kwa hiyo something is coming with Eddie. I respect his music, he's a good artist, amepita. But more things coming, more good things coming. Yeah.
Unafanya kazi na Harmonize kama hivyo. Kuna watu pia wanataka kupata maelezo pia ya kina kwa sababu wanataka kufahamu either uko chini ya Harmonize unajua au ni ile brother, hebu ngoja nikufikishe hapa sasa, alafu then umove on uendelee, tuone utaendelea vipi. Weka clear hili swala.
Unajua Harmonize ana lebo, Konde Gang sio lebo, ni mkusanyiko wa timu ambayo inamuunga yeye mkono katika kazi zake. Ila anafanya kazi na management na anawashauri. Kwa hiyo before hajanipigia simu tayari alikuwa ameshaongea na watu. Kuna watu kina Jose Mipango, kina Chopa, kuna watu ambao wanaheshimika, kina Luda, kina nani wako hapa. Obviously kuna maoni na nini watazungumza. Hili ni swali ambalo anaulizwa na kila mtu, lakini there's a lot of conflicts going up on kwenye muziki. Kuna matabaka, kuna makundi, kuna manini. Kuna baadhi ya sehemu mimi sipigwi kwa sababu kuna sehemu yeye hapigwi kwa sababu, lakini mwisho wa siku ni changamoto tu ambayo inanifanya nipate bahati na nafasi kwa mdogo wangu kwamba bwana, nitakushika mkono mpaka pale ambapo mimi nitasema hivi ndio mwisho. Kwa hiyo mimi ndani ya management ya Harmonize na management yangu pale pale. Kuna Luda the big man, au sio bwana, kuna Thomas, kuna vijana ambao wako very young and active and they are ready to work with me and they're very humble, na nimekuwa msikivu kwa sababu nataka kutoka kwenye hili shimo kwenda kwenye hatua nyingine. Yes.
Hongera sana kwa hilo. Lakini pia tungependa kufahamu Q Chief, sasa hivi kazi yako zimewekwa kwenye akaunti ya YouTube ya Harmonize pamoja na kusaidia nini? Kama unavyosema kwamba hauko chini ya Harmonize kama manager, na kumaanisha kwamba anakusimamia au amekusaini kwenye lebo ya Konde Gang, anakusupport kama kaka. Lakini kazi zako tunaona zipo kwenye akaunti ya YouTube ya Harmonize. Hapa kuna nini? Kwa sababu kesho inabidi uwe Q Chief sasa uendelee na safari yako ya muziki. Hii imekaaje kwa upande wako?
Unajua Harmonize ana followers zaidi ya milioni 2, maybe something point something. I really needed to get back to my people to see me kwa wingi ule wa idadi ya watu, kusogea kuwa karibu na watu. Kwa hiyo kuna makubaliano nje pembeni ambayo yananilinda mimi kwa asilimia kadhaa kwamba bwana, kwa sababu na mimi Harmonize namilikiwa, hata kama nimetoa pesa yangu, hata kama natoa pesa wapi, for this investment and everything, kuna watu inabidi wachukue kiasi chao na mimi nichukue changu na wewe uchukue chako. So kwenye YouTube account yake nimeweza kufanikisha kupata connection ya international artists ambao wameuliza mbona umetoa tatu na who's this guy? Now they went to my biography and they wanted to know much more about Q Chief. And when they came, we sit down with my boss. Unaona mpaka requests za featuring kwa artist wakubwa ambao ni mapema kuzungumza. Kwa hiyo ukiangalia hili kwa kina unaona kwamba watu hawawezi kunielewa, lakini katika upande mwingine ni kama nadandia basi ambalo abiria akachelewa kwamba hapana, treni ya mwisho tu Mumbai, inabidi niende.
Kwa kitu ambacho Harmonize kakifanya kwako bro, unadhani kwamba kwa sasa hivi sasa ni muda ambao Harmonize anaweza kaanzisha lebo yake sasa, kwa sababu tunaona wewe amekufikisha sehemu ambayo wasanii wengi pia wanatamani kufika hapo ulipo wewe, kuanzia wa chini hata wakongwe ambao walikuwa wanafanya vizuri na sasa hivi pia wanajitahidi kufanya vizuri, lakini hawajafika katika stage ambayo wewe upo. Harmonize, unadhani kwamba ni muda mwafaka kwake yeye kuanzisha sasa lebo yake?
Ni kijana mdogo ambaye ana dream kubwa na vision kubwa. Mungu atampa nguvu. Sio muda wa mimi kuzungumzia mikakati yake, lakini namuombea aweze kufika hiyo level ya kuweza kuaccommodate many artists as he can accommodate, kwa sababu everything is a plan. He has the access. I think it won't be hard. Tusubiri tu muda tu na wakati. Yeah. Lakini ana baraka zote. Zote. Zote kutoka mtaani.
Umekaa na Harmonize kwa siku hizi mbili tatu, siku chache tuseme hivyo, unajua sio siku nyingi sana kuhang naye. Harmonize ni mtu aina gani?
Humble, royal, ana upendo, yuko real. Lakini anapenda sana na kusisitiza sana juu ya kazi. Kwamba bro, mengine yote haya sio muhimu. Muhimu ni wewe mwenyewe kujifanyia kazi, kwa sababu nataka kufanya kitu kikubwa na kizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upendo, ambaye yuko real. Unajua anapooteshwa anaenda kutenda. Kama anapewa taarifa fanya hivi, anaifanyia kazi. Yuko real. That's the best thing about Harmonize. He is real. Sisemi kwa sababu amenunulia gari au sisemi kwa sababu amefanya videos. Najaribu kuangalia strategic plan zake na jinsi tulivyoongea ile mikakati, kama kweli tunaenda sawa na kweli natuliza akili yangu. I can see myself somewhere very far. Kwa hiyo nashindwa kumgusa kwa njia kubwa, kwa upana ule ambao naweza nikasema italeta tafsiri nyingi, lakini he is loyal and kind and he understands. Yes. Kitu kikubwa kwenye maisha ni kuelewa, kumuelewa binadamu kwamba okay, huyu hivi na hivi na hivi amepita hapa na hapa na hapa, kuna jinsi ya kumhandle na kuzungumza naye na
Sawa, ningependa pia kufahamu sasa hivi umekuja katika ulimwengu wa teknolojia iko juu sana, mitandao ya kijamii iko speed sana. Wewe najua enzi zenu zile kidogo kulikuwa kuna changamoto za mitandao ya kijamii kwa sio sana. Una handle vipi stress za kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi?
I've been through enough stress than hizi stress za mitandao ya kijamii. My life was a mess and a stress. And I could handle the pressure. Sometimes kuna vitu vilinizidi, umeona. Lakini I always put my God in front of me. Unajua, no matter the situation, I always put my God in front of me. Kwa kuamini kwamba comment haiwezi kuninyima mimi usingizi.
Umeona bwana? Lazima kuwe kuna watu ambao wanakupa changamoto ili kukusukuma kutoka hatua ambayo upo kwenda hatua ya mafanikio. Au sio bwana? Now Q Chief hawezi kufuga hasira au kuonesha temper yake mbele ya kamera because that feeling is gone. I'm a new me. You see? So I appreciate them and I welcome them into my life because they give me motivation. Yes.
Vipi kuhusu mshikaji wako? Sio nikuite mshikaji wako, mzee mwenzako, ndugu yako wa damu TID, hajakutafuta baada sasa? Yani najua nyinyi kidogo mnarushana rushana maneno, sisi tunakutana nayo tu, unajua sifahamu hata mlianzia wapi kati yako na TID. Sometimes huwa mnapishana kwa namna moja ama nyingine, pengine mnakuwa mnafikiria parefu zaidi, yani mnafikiria kiukubwa zaidi, sometimes mnapishana hata kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya hili kutokea, TID alifanya interview na EFM. Yeye kwa upande wake alibless, alisema fresh, nimefurahi nini kuona ndugu yangu wa damu kabisa ameweza kupata sehemu ambayo mtu kamshika mkono. Hakuwahi kukupigia simu au kwambia bwana bwana, kwa hilo big up sana, kwa sababu mwenyewe alisema kwamba kwenye uzuri acha tusifiane, si ndio? Hajawahi kukupigia simu TID labda kukupongeza kwa hiki ambacho umekifanya?
Unajua sometimes zinarudi, sometimes zinatoka, sometimes yeye anakuwa mawio au machwio. Kwa zile kazi, sio tu TID, artist yoyote lazima appreciate. Kwa hiyo hata angetia neno baya, pengine inge backfire au ingeongeza thamani ya ile kazi, whichever comment ambayo angeweka. Lakini so far since amezungumza vizuri, nimeambiwa na baadhi ya watu. Sishangai kwa sababu ni kazi nzuri at the end of the day, not because he said, but so far kwa sababu ameona, basi jicho lake halijamdanganya. Mimi na bless kazi zake, mimi na yeye personal yangu ni the way of life, the way he's living his life with another human beings. You can't mix animals with human beings. Yani hapo kutakuwa na tatizo. So when it comes to his work, I respect what he does. I'm a big fan, but I don't trust the devil inside him. Kwa hiyo hakunipigia mi simu personally kwa sababu we are not in good shape or good condition. Kila mtu anafanya kazi zake. Lakini my focus also is not focusing about this TID guy. My focus is how will I change? How will I maneuver? How will I make money? How will I put my projects into next levels? How will I accommodate my life? How will I give my kids a good education through my music? Now that perhaps I will get shows and access. That's my focus. Focusing on one person, it's not healthy. You need to focus on a competent who is giving you motivation every time. Yes.
Nao mtoto wako ni mkubwa sana, tulimuona siku ile pale kwenye press, ni mkubwa sana. Unawishi kama mwanao aje kufanya kazi ambayo unaifanya wewe sasa?
Nah, this is a hell of stress, man. Anapiga gitaa, namwangaliaga. Mimi sio mtu ambaye namkatisha tamaa, lakini since standard 1 imekuwa namba 1 mpaka sasa hivi division 1. I always insist him shule. Kwamba Junior, if you can be a professor tomorrow, if you can be a pilot tomorrow, you'll be able to take care of yourself, your kids, and forget about all this pain that you went through. Utapiga mziki kwa kufurahi tu kwa sababu unataka kupiga dadako anaimba au nani, bendi ya baba nini, kukuza na kuheshimu ile jina la baba. Kwa mfano Remi watoto wake ndio wanapush kwamba Ongala's Orchestra au nini watoto wake. But me, I want my kids to have a better education because I've done one mistake once and I wanted to change. God has given me an opportunity. Kama ni muda mchache babake wa mimi kuishi, basi ni wape furaha watoto wangu. Yes.
My last question. Tunafahamu kwamba wasanii wengi wa zamani nyimbo zenu nyingi zilikuwa zina ukweli ndani yake.
Yaani mlikuwa muimbi tu kama sasa hivi mtu anaamka tu asubuhi anaimba ngoma, ukimuuliza kwamba hata relate hata afahamu mwenyewe kuna muimba nani. Lakini wa zamani mara nyingi mko mnaimba matukio na nyimbo zenu pia zilikuwa zinatajwa kwamba ni nyimbo ambazo zinaelimisha jamii moja kwa moja kwa sababu zilikuwa zinaongelea uhalisia. Nirudi kwenye kibao chako cha kipindi cha nyuma, ile Suliniza, jina lake ni ule Uliniza wewe ukanikataa. In a relationship na maisha yako au maisha hata mtu wako karibu wote.
That's my true story, my life, my past, my painful memories. Nyakati ambazo it was very cold to me. I used to see my mother getting beaten. My stepfather, he comes home and sleep. We are there, we're grown up. I didn't like that just because of the life situation that we went through. Sometimes the guy came out drunk. I used to see an animal. I wanted to know who is my father, who is my origin. And then when I went, nilikuwa nimepita hatua nyingi za maisha nyuma, nimekaa nchi nyingi, napambana mimi na mama zangu wakubwa na nini. By the time my mama died, I was left alone in the streets. I had to survive on my own. So nilipo rudi kwa baba, nakumbuka kitu kimoja, nilikuwa wa kwanza wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. I had to fetch water every time, kujaza matanki kama matano mawili matano. And then from that, uko sitting room umelala pale, sometimes shuka hamna na nini, your mom is not there, you're living with the stepmother and your father, and you have nothing to say. You're young, umetoka Ulaya huko kusoma, alafu over suddenly life changes. So tangu mtoto unaweza ukaona maisha yangu mimi ni mtihani, na nimelelewa by single mother, so I have love on my father's side. I love him, and we had finished those conflicts, but ilikuwa ni lazima ni pass this education, pass this message to the world that however we can be human beings, but lazima sisi tuwe wanadamu ndani yetu. Mtoto ana thamani na kesho yake hujui anakuwa nani. So you can see I went through situations in my life, never been happy in my life until at the age of 34. Amo anapokuja kuniambia, brother, wewe ni mtu mwenye thamani na nakuthamini na tunakupenda. That's when I can feel the joy and love. So I always sing my life and the people who were around me. Yeah.
So na uko poa na mzee.
Yeah, we are cool. We are cool. At the end of the day, he's my father and I'm his son, and there's nothing to change. Kama wanadamu ambao wanakosea, mimi nimefanya makosa mengi sana kwenye maisha, na kila siku naombaga msamaha na naomba radhi mbele ya kamera na TV. I'm growing up, I'm learning a lot. Najua I'm becoming relevant through the life that I passed through. Yeah.
Situation ambayo umeipitia wewe ni situation ambayo tuseme watu wengi pia wanaipitia kwenye jamii. Lakini moja kati ya watu ambao wamepitia hiyo situation ni Diamond Platnumz, na alishakukiri hilo swala. Neno gani unaweza kumshauri Diamond Platnumz kwa sasa, kwa sababu umesema kwamba uko good na mzee, ukaamua kumove na mtu mzima uendelee na maisha yako mengine, lakini pia mko poa kwa ujumla. Kitu gani ambacho ungependa kumshauri mtu kama Diamond ambaye bado jamii inaamini kwamba bado ana utofauti na mzee wake?
Kwanza ni makosa mimi kuongelea mambo ya Diamond na baba yake. He's a big artist. I respect his father also. Na kauli yangu inaweza ikatengeneza hoja tofauti vile vile. Binadamu unajua upeo wao, macho yao. Ni ngumu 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 sana kurudisha moyo nyuma. Lakini sisi watoto wa Kiislamu, kama uliwahi kusoma madrasa ukapitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna manabii na kuna manabii ambao walipewa mitihani sana na Mwenyezi Mungu kama Nabii Yusuf.
Unapewa mitihani mpaka unataka kumkataa Mwenyezi Mungu au kukataa ubini wako kwamba hapana, this is not my father or this is not my mother or this is not my God. Lakini Mungu anakupima kujaribu kukuangalia wewe, mja wangu, umelala njaa siku 10 unapiga kelele. Somalia wana njaa kabisa, wala hawajui kuhusu kesho. Dhambi ngapi unanitendea na kustiri? Mtoto wa Kiislamu lazima uwe na kabala. Najua inakuwa ngumu, inauma, lakini mwisho wa siku najua as time goes Diamond anakuwa bado anayo nafasi ya kuamua na kufikiri. Kwa hiyo sina cha kumshauri kwa sababu mimi pia natoka kwenye maseke yangu, unajua.
Bwana, pole sana bro kwa changamoto ambayo umezipitia, na mimi sasa hivi everything iko poa. Ningependa pia ushare na watu watazamaji wa Rick Media, unaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Official Q Chief, that's my account, underscore Q Chief, na link bio yangu nakutana na video zangu. Thank you for your support, thank you for your love. Niseme asante sana kwa kila mmoja wenu ambaye amebariki hizi kazi, amenisupport na ahidi sitowaangusha. Hii ni nafasi ya kipekee kwenye maisha yangu.